Unafuatilia sana mambo, kama ni mshikaji wa kutoka toka sana, kama unafuatilia vitu vya issue za DJing, jina la Mwachi haliwezi kuwa ni geni sana eh? Basi sawa, kama ni geni lisikusumbue kichwa au isikuumize sana. As long as jamaa yupo, basi atatuambia kila kitu kuhusiana na hizo issue na vitu vingi sana ambavyo labda ulikuwa unajiuliza sana maswali ya mtindo huo. Mwachi, ni aje?
Shwari mwanangu.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Mishe vipi?
Tunamshukuru Mungu. Kila kitu kinaenda sawa.
Maisha yanaenda hivi fresh ni.
Safi kabisa.
Nice. Mwachi, uko kitambo sana kwenye issue za DJ, kwa ambao wanafuatilia hizi issue za DJ hapa mjini nini, kama wanaenda clubs au wanakuja viwanja kama hivi, easy sana kukufahamu. Lakini Watanzania wengi walikufahamu sana Mwachi kwenye msiba wa Tumini bosi wangu Ruge Mutahaba ambaye ni baba yako. Kwa ufupi, huyu Mwachi historia yake ikoje kwa ufupi sana?
Mimi naitwa Mwachi Mwaga Ruge Mutahaba, ni mtoto wa kwanza wa babangu Ruge na Beza Jengo ambao ni mtoto wa Professor Elias Jengo. Nimelelewa Kimara na Uingereza. Kwa upande wa baba alikuwa Uingereza, upande wa mama alikuwa Kimara. So nilipokuwa na miaka 6 nikasafiri kwenda Uingereza. Nimekaa sana na bibi yangu na babu yangu alimzaa baba, na niseme kama ndo amenilea. Napenda kufanya kazi on the low kwa sababu moja, babangu ni mtu ambaye alikuwa ananitabiria vitu vingi sana. So alikuwa ananiambia kwamba fame ni kitu ambacho you really, you really want it. Unajua, lazima ukitake. Kama unataka kutengeneza hela, kuna jinsi ya kutengeneza hela bila kuwa famous. Unaweza ukafanya skills zako, ukawa na watu wako, your small circle of people ambao wanajua kazi zako zilivyo, wakakusukuma, wakakuamini. Na kwa bahati nzuri tangia nianze ku DJ nilipokuwa miaka 20, yani nilifanikiwa kupata kazi. Say for the 8 years ambao nimefanya DJ wangu, yani ni ushauri wa babangu ndo aliniambia niwe like on the low mostly. Yeah. Kaniambia wewe fanya kazi zako, lakini get your money, stay on the low, focus on your vision, na watu tu watakujua tu.
Na issue ya DJ ni kipaji tu au umesomea sehemu?
DJ ni hobby yangu. Mimi nimesomea business marketing na sana sana digital marketing, ni focus kwenye digital marketing kipindi cha mbele sana mwaka 2012. Ndo kilichonipeleka Malaysia, na nisoma course kwa juu juu, nikajua kwamba okay, I have enough to come back to my country and try, nijaribu kufanya mbinu zangu na kuendelea kufanya DJ na kila kitu, sababu ninaona kama nikichelewa watu watawahi. Lakini kikweli watu wame catch up very quick Tanzania, so si digital marketing nadhani East Africa na tunaongoza. So yani ni kitu ambacho nitaendelea kusomea, narudi shule kusomea kumalizia. Yeah.
Itakuwa ni Tanzania papa au nje ya Tanzania?
Well, I'm not sure, sijapanga bado, lakini ikiwezekana hapa Tanzania sawa, sababu na kazi pia kufikiria hapa tips. So kama haiwezekani sawa, nini Mungu tutaponijalia.
Kuna watu wali screenshot kitu ambacho ushawahi kuposti kwamba jamani, mabinti naomba mniache mimi nina mpenzi wangu, jamani mimi tuko sawa, yani nampenda, yani ile unajua eh?
Yeah.
Mara baada ya tu ya wewe watu kuanza kutambua, ha, ndo huyu, the guy is handsome, the guy is what, unajua mambo yakawa mengi sana. Natamani kujua hapo kwa watoto wakali hao mpaka ukaamua kuposti kuwaambia watu jamani, nina mpenzi wangu, nini kilikusukuma sana sana sana,
Nampenda kwanza mpenzi wangu, cha kwanza hicho ndicho kikubwa, yani yuko mpaka leo, nadhani yuko kazini sasa hivi.
ambaye yupo mpaka leo?
Atashtuka sana akisikia hii. Lakini I like a private life. Unajua mimi sifanyi hii kwa ajili ya kuwa celebrity, sifanyi kwa ajili ya kujulikana, kuwa na followers wengi, lakini I am going to use these followers kwa benefit ya biashara yangu na wenzangu ambao na manage ma DJ wenzangu. So waelewe kwamba mimi ni mfanyabiashara kwanza. I'm not a celebrity. Umeelewa? I'm a businessman. I'm in the media industry. Unajua, not the celebrity life.
Nandy, Ni miongoni mwa watu ambao nilivyopita kwenye page yake nimeona amekuposti. Nimepita siku si nyingi by the way, nimeona kama masaa machache yaliyopita kama. Alafu nimepita kwenye page yako tena nimeona umesema official DJ wa Nandy. Nimeona umeandika hiyo pale kwenye bio yako pale fresh kabisa. Since when hii kitu ipo hivyo? Uwe ni official DJ wa Nandy?
Kuna mazungumzo mengi ninaongea na Nandy since msiba. Unajua, I don't think mtu yoyote alitegemea sisi kuona ule muda. So mi napenda sana kuchukua fursa when it's available. So mimi nikamwagia plan zangu nyingi sana, na mmoja wao nikamwambia kwamba mimi I've been doing my thing for a long time, na kwa bahati nzuri things have been going well. Sasa I think mawazo yangu yanaweza yani nikawa mchango kwako, umeona. Haikuwa ni yangu kuwa DJ kweli, yani ilikuwa I just wanted to assist her, advisor, kwa mtu kama ushauri tu, umeona, akiwa na mawazo au labda akiwa na ideas nimpe, au kama kuna kitu anahitaji kuandika. So yeye akaamua kusema kwamba okay, instead of just kuwa mshauri wangu, kuwa DJ wangu, sababu you know how to DJ, umeona, na watu wangu wanakuja wanakusikiliza hapo tips, wanajua unapiga nyimbo zangu sana, umeona. Hata ile siku Hallelujah ilivyo drop na Willy Paul, sisi tips ndio ilikuwa sehemu ya kwanza kuipiga, yani kama
Release, yani watu okay, jamani ndio hivyo sasa ya.
kurelease kwa watu wasikilize. So mi nikachangamkia, nikasema fresh, I'll be your DJ na bado kushauri fresh, ndakushauri tu sababu tunajuana nini.
Kwa malipo, lakini sio kwamba kwa sababu
Oh yes, ananilipa, usijali. African Princess ana mawe. Anaweza kunilipa vizuri tu. So tumekubaliana malipo na tours, na kuna shows kwa nyingi. So
na hii moja naona hii ya Sumbawanga ndio ipo jirani hapa.
ya Sumbawanga niko jirani. So kuna show zake za nje pia ambazo tutaongea, I think si Dubai si wapi, yani zipo tu. Lakini kwa sasa ni Sumbawanga, hiyo ndio objective yetu na lazima tufunike yani.
Lakini nyinyi mlikuwa ni marafiki toka kitambo, sio tu eti msiba ndio mwakutanisha, si ndio?
Nandy nilimjua kupitia babangu, kama mpenzi wa babangu. So rafiki wetu ulikuwa kiheshima, unajua, kiumbali.
Aha, kwamba kuna mpaka uliwekwa pale kwamba Nandy, sikia wewe na mzee ni hivi, tuweke mpaka si tuheshimiane
Yani what hamna hata haja kusema iko. Yani huo mpaka upo. It's just ulikuwepo na utakuwepo. Will always be there, unaelewa? Yani it's like, yani hata sitaki kufikiria hivyo. Lakini ni mshikaji wangu. Nilikuwa namjua tangia THT, nilikuwa nasikia nyimbo zake, namuona kwenye studios nini, kwenye mishemishe, baba alikuwa anamuongelea sana. Lakini kumbuka mimi niko na kazi zangu. So I wasn't really able to meet naye kwa kupiga naye story, tunapishana sana. So tuseme kama hali ya baba kuumwa ndio itukutanisha kwanza Kairuki na nyumbani pale Mikocheni, tukaanza kujuana, kuzoeana nini, kuongea ongea hivi hivi. Umeona? Na sasa hivi ndo let's say she's like a sister to me.
zaidi ya alivyokuwa mwanzo.
Yeah, ni kama dada yangu kabisa.
Hivi ni mzee mwenyewe alikwambia sikia, from today you respect this woman, au ilikuwaje kwaje?
No, unajua mimi babangu is just real. Unajua anasema kwamba mimi na mahusiano na Nandy. Ndio, so ukiwa unamuona nyumbani hapa usishangae. Umeona, like she's gonna come around. Na kulikuwa na, I think kulikuwa na mpango wa at least ya siku wao kukaa pamoja or something like that.
Ya Nandy kwenye interview zake amezungumza sana hilo swala la kwamba walikuwa tayari.
They were supposed to get together, they were supposed to get to be together. So
Haikukushtua hiyo?
no.
Ukaona tu okay, it's okay.
No, he was happy. Utafanyaje sasa? Unajua, he was happy na kwa bahati kipindi hiko I think alikuwa na mahusiano na Mama Juju yakwenda vizuri. So I think after some time he needed also to continue na maisha, unajua. So kama alipata happiness kwake na mshukuru Mungu. Ilikuwa poa sana kwa sababu what can you say bwana, sisi kila mtu ana chaguo yake ya moyo.
Hivi unafahamu kwamba wewe ndio uli break the internet kwa kusema siku ilikuwa ni 40 ya bosi ile mlikuwa mmeenda ya nyumbani kule ambako tumemwacha.
Yeah.
Wewe ndio uli break the internet kwa kusema jamani, Nandy na babu walikuwa wapenzi. Sijui kama unafahamu kwamba ndio ulifanya sasa watu waamini like okay, Ya mtoto wake kasema, ya jamani, kama tulikuwa tunahisihisi au tunapiga vyenga jamani, ndo kasema. Ile kauli haikukuletea usumbufu wote kwenye familia au hata nje, sasa watu kuanza kukutafuta utake uprove sasa ile sentence?
No, hapana, seni ule kwa ukweli. Sawa, ule kwa ukweli, nimeongea ukweli na sidhani kama mtu anaweza kubishana na ukweli. You can't. Umeona? Yaani babangu ameniambia. Huwezi kubishana na kitu ambacho yani kauli ya baba kasema mwenyewe, like this is my woman, I'm with it, this is, tunamuona kila saa hapa anakuja hospitali, anakuja South Africa si mara ngapi mwenyewe kwa expenses zake. Umeona? Anajali, she cared. So of course hiyo ni kitu ambacho lazima people need to know the truth, bidi ukiseme tu.
Mimi nilikuwa natamani unipe wasanii wako watatu Bongo ambao unasema yes, kwenye muziki wa Bongo huyu na huyu na huyu wako poa kinoma noma. Na nani unaowatazamia wewe?
Wa kwanza kabisa, yani all politics aside, yani tutoe. Wa kwanza kabisa naweza nikasema ni Mario.
Yeah.
Mario. Wa pili kuna huyu producer, si ni producer mwimbaji, lakini namkubali sana, Abba.
Aba, yeah.
Wa tatu kuna Jolly.
Hautaki hata niulize ulikuwa wapi.